الفرحة فاحت، باب الهادي راحت، حور الجنة صاحت، ميلادك يا زهرة. ريح الفرحة فاحت، باب الهادي راحت، حور الجنة صاحت، ميلادك يا زهرة. زهرة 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 زهرة، بارك مولدك زهرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu na Manaswara wote kwa pamoja wanakubaliana juu ya kumtukuza Sayyidati Maryam alayha salam. Mojawapo ya udhihirisho wa utukufu wa mwanamke huyu tunaupata katika Injili Luka ya kwanza aya ya 28, pale malaika alipombashiria mwanamke huyu akisema, mubarakatun anti fin nisai, umebarikiwa wewe zaidi ya wanawake wote wengine. Na katika Injili hiyo hiyo aya ya 30, malaika anaendelea kwa kusema, la takhafi ya Maryam, usiogope wewe Maryam, liannaki qad wajadti ni'matan inda Allah, hakika umepata neema kwa Mungu. Na tukirudi katika Qur'ani, katika Suratul Maida aya 75, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia Sayyidati Maryam akisema, wa ummuhu siddiqan, na mama yake na Isa bin Maryam alikuwa ni mwanamke mkweli. Pamoja na sifa hizi ambazo amesifika nazo Sayyidati Maryam alayha salam katika Injili na katika Qur'ani, tunakuta ya kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye amempita Sayyidati Maryam alayha salam katika sifa hizi. Mwanamke huyu ana daraja kubwa. Mwanamke huyu ni mbora kuliko wanawake wote ulimwenguni, akiwemo Sayyidati Maryam alayha salam. Mwanamke huyu ni nani? Ni huyu ambaye tunasherehekea mazazi yake, naye si mwingine bali ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, anamzungumzia binti yake kwa kusema as-siddiqatul kubra, mwanamke ambaye ni mkweli zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anaendelea kumwelezea binti yake kwa namna ya ajabu pale alipouchukua mkono wa binti yake akaunganisha na mkono wa Ali bin Abi Talib alayhi salam, na kisha Mtume akaapa kwa Mwenyezi Mungu huku akisema, hadhihi wallahi hiya Maryamul kubra, huyu Fatima ni Maryam aliye mkubwa. Ikiwa Sayyidati Maryam alayha salam alikuwa ni siddiqa, basi Fatimatu Zahra alayha salam ni siddiqatul kubra. Fatima ni mwanamke mkweli zaidi. Ikiwa Sayyidati Maryam alayha salam alikuwa akiitwa Maryam, basi Fatimatu Zahra alayha salam ni Maryam aliye mkubwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.